Sitaki unifuatilie. Nishakwambia mkataba na mimi umeshaisha. Sijui umeelewa? Maana
Musa, sasa ukisema hivyo unakosea.
nakosea nini?
Unaniachaje mwenyewe sasa?
Mwili wako, mwili wangu nahitaji kuutumia ninavyotaka mimi. Kwa hiyo unanilazimisha mimi niwe na wewe muda wote. Wewe ni nani? Wewe mama? Eh? Sikia. Tabia za kujitangazia kwa marafiki zako mimi mpenzi wako, koma. Iwe mwanzo na mwisho. Achana mimi, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Hivi unavyoniona mimi, kweli naweza nikawa na mwanamke anavaa vitu vya ajabu, anavaa vijola vimepauka? Hivi mimi kabisa unavyoniona pia wewe.
Musa bwana, usiwe hivyo basi, samahani, nitajirekebisha.
Wewe usinishike. Usinishike. Achie, achie sote. Wewe niachie.
Musa,
Nitatumia nguvu sasa hivi. Hebu niachie. Sikia. Acha shobo na mimi. Tafuta type yako kuwa naye. Kila mtu ana mtu wake duniani. Mungu kamuumba kila mtu na mtu wake. Mlevi na walevi wenzie, vijola vijola hivi na watu wako wenye vigodoro kwa imba singeli.
Musa bwana, samahani, usiwe hivyo, mbona unanifanyia hivyo?
Wewe
Lakini sasa mimi nitaenda wapi?
dada mbona king'ang'anizi hivi jamani? Mungu wewe, Mungu aniletea mtihani mimi jamani. Wewe mbona king'ang'anizi sana? Eh? Basi Mungu bora anichukue mimi nikapumzike. Mbona wewe unanisumbua jamani? Watu wote hamna mpaka unifuate mimi. Mbona unasikia? Unachotaka kukifanya ni kuninyanyasa na kunilazimisha niingie kwenye mfumo wako. Sasa nitakuchukulia hatua za kisheria kwa sababu wewe unataka kuutumia mwili wangu kinguvu. Mimi mwili wangu nishakwambia saizi sikupi tena. Wewe unataka kupa hela hauna. Mimi utaniendo vipi? Eh? Unavaa vijola muda wote vimepauka. Mimi wewe unaweza ukanihudumia mimi vizuri? Sasa sikia, achana na mimi, tafuta wa kufanana naye, tafuta wa kuendana naye, muimba singeli mwenzio, mcheza chula mwenzio, sio mimi. Wewe unaona kabisa mimi mtu wa kukaa Sinza, mtu wa kukaa wapi? Unakuja unanivalia valia vijola kama hivi. Wewe mwanamke gani? Nitakutambulisha wapi mimi? Eh? Sikia. Kuanzia leo ukinifuatilia nitakufurahisha.
Kwa hiyo nataka kusema yani haunipendi wala hutaki tena kuwa na mimi, si ndio?
Niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi? Nimeshakwambia sihitaji kuwa na wewe, na kuanzia leo ukiniona napita hivi, pita hivi. Ukiona napita juu, pita chini. Sijui umeelewa?
Musa bwana, acha mambo yako.
Usishike nguo yangu yoyote nilinunua kwa gharama, dada yangu, utakuja kunitafutia kesi, serikali itakuja kunichukulia mimi mtu wa muuaji, itakuja kunichukulia mimi mnyanyasaji. Maanake nitakuja kutumia nguvu alizonibariki Mungu, nitakupasua. Usinishike.
Mbona unakuwa hivyo lakini? Mimi si nishakwambia nisamehe, tuendelee na mambo mengine. Sasa unafikiri mimi nitakuwa na nani sasa hivi? Na unajua kabisa kwamba mimi nakupenda.
Mrudie Muumba, kuwa na Bwana, fanya maombi. Mimi achana na mimi, mimi sio type yako.
Musa bwana, usiwe hivyo. Samahani, nakuomba unisamehe.
Ngoja nikuonyeshe. Ah, usinishike. Ah, niache basi niondoke.
Musa,
Niache basi niondoke. Niache.
usifanye hivyo. Sasa unafikiri mimi nitampenda nani mwingine na unajua kabisa kwamba nakupenda.
Hebu niachie mguu wangu. Niachie. Kawaambie marafiki zako, mimi sio mpenzi wako. Sije ukanibania riziki bure.
Babas wa babas. Ah, wewe jamaa una vibe baya sana kwenye mpira. Una vibe baya sana. Mtaka kufanya masiara hivi mnaweza mkagombana kwenye mpira.
Mimi ndo kitu nachokishabikia. Yaani mimi katika vitu ninavyovipenda ni mpira, alafu inakuja mziki, inakuja vitu vingine.
Oa. Sema wewe juu unachanganya simu moja. Hivi kwenye mpira kwani usiende na mama mtu rafiki yangu? Oa, kuna watu wanavimbaga mimi wananiboa.
Wananiboa.
Nanga, sasa mimi niende mwa mtu yupi?
Kuna una mama mtu mzee.
Demu mwenyewe mshamba vile niende naye wapi? Unajua kuna mademu wa kutoka nao sehemu, kuna mademu wa kuwatambulisha sehemu na kuna mademu wa kuacha huko huko vichochoroni. Yaani huko huko mnakutana ghetto usiku usiku yanaishia hapo.
Eh bwana.
Sio demu eti una demu ajabu ajabu tu unamtambulisha sehemu mpirani kama vile haya taifa pale watu wamejazana vile. Pisi zimesimama. Unaenda na demu kama ule unaziba riziki.
Lakini si ndo mwanamke wako ulomchagua.
Sometimes sio kuchagua, sometimes bahati mbaya tu zinatokea. Si unajua mnavyokuwa na njaa simba anakula hata majani.
Sasa kama mtu humtaki si bora unamwambia sasa, kwa sababu unajua ni sometime moja, unajua mtu anaweza kawa anakaa anaamini kwamba huyu ndo mwanaume wangu wa maisha, afu kumbe wewe huna hata huo mpango. Uone kama unajitengenezea laana.
Alafu kumbe yani mimi alafu kumbe sijakuchana. Yule demu nimemchana vibaya mno. Yaani nimemwambia asinishobokee kabisa.
Da, sema nakukubali yule.
Nikubali wapi wanafiki hao demu yule demu tatizo chula.
Eh.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi jinsi nilivyo nanga, mimi sio kwa demu kama yule kiukweli kabisa.
Lakini wanawake wanabadilika Musa.
Anabadilika atoke wapi? Yule abadilike sasa, angebadilika muda mrefu. Yule pale asikwambie mtu, yule ana mazingira ya Uswahili. Yule ni Mswahili, anavaa vijola, anavaa vinini, vitu vya ajabu ajabu.
Unajua mimi naamini, mimi mwenyewe naamini mwanamke mzuri au mwanaume mzuri unamtengeneza wewe. Sema hujaamua kumtengeneza huyo. Kwa sababu unajua unaweza kujikuta wewe umetupa almasi ujue, afu watu wanaiokota ujue wanaenda kushaini wao ujue.
Hamna almasi yoyote pale. Yaani pale mtu anaiokota pale, anaokota matatizo tu.
Mm. Ah.
Anaokota vitu vya ajabu pale.
Eh.
Kwa sababu yule demu unajua angekuwa mtu wa kubadilika angebadilika. Anaona kabisa mpenzi wake anavyo drip.
Eh.
Yeye anang'ang'ania vijola vimepauka. Yaani hata aibu hana.
Sasa ulimnunulia nguo kali akashindwa kuzivaa.
Yaani alafu sasa hivi mbona sio lazima tuanulie wenyewe, anatakiwa wapambane vile vile.
Sasa anapambana na nini katika ziana na wewe ndo mwanaume wake.
Maana kibao na huwa anahangaika hangaika huko hapa anapata hela.
Hivi wewe Musa, ikitokea sasa ile pale kama ndo mwanao amemchukua ile pale anamuoa, wewe huja umind?
Ni mind mwanangu.
Eh, eh.
Kisa yule chula.
Kwa sababu unajua wewe unaweza kama mtu wa kawaida afu kumbe kuna mwenzio unajua anamuona yule wife material kabisa.
Afu nanga kitu ambacho hujajua, mimi ni mjanja, siwezi kumind kisa demu.
Eh. Ah.
Tena hakuna vitu ambavyo mimi sivishabikii kama videmu videmu vyenyewe kama vile vya mtaani. Mwanangu, Mungu wa ajabu sana.
Eh. Ah, mimi mwangu simu yako tu nilivyoiona nikasema, "Ii, huu mchizi vipi rafiki yangu? Oya sirudi. Mimi niko huku huku nakuuliza uko wapi?" Unajua mimi nilikuja ni maeneo ya pale Sunderland. Eh, Magos uliniambia uko Big Boni.
Ndio.
Nikasogea mpaka Sunderland na kupigia ukoti simu.
Mambo yalikuwa mengi, alafu si unajua sasa hivi unajua nilipomwacha tu ule chula kama upepo fulani hivi ukanijia, nikapata demu fulani hivi mzee wa kazi ya maduka Kariakoo.
Mm. Ah,
Oya, wewe anegea mkwanja.
eh bwana.
Mimi navukia na mimi bando 30,000.
Sasa utulie sasa uoe mwanangu.
Ah, kuoa uongo sasa hizi. Unajua hii time sio ya kuoa, hii time sasa hizi ya kula ujana.
Eh. Ah, mwanangu mimi niko na wazo langu lile lile. Mimi naoa mwanangu. Mwezi huo uishi. Naoa. Unaambiwa ukishapata mtu wa kufanana naye mzee wangu, fanya maisha. Mimi naona kabisa nimepata mtu wa kufanana naye. Unajua ukishakuwa na mwanamke ambaye kichwa sio tumbo, huyo mwanamke wa kumzingatia sana. Unajua kuna wanawake wao ni matumbo tu, sio kichwa. Sasa mimi nimepata mwanamke kichwa, yaani mwanamke anajua kabisa kwamba tunatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Oya, usipomshauri kitu ana mind vipi?
Sasa umesikia?
Eh.
Mimi unajua issue ya kuoa kwa muda huu sihitaki, kwa sababu yani hapa nishaona na upepo fulani hivi.
Mm. Wewe huwezi kuoa, we playboy.
Ah, ukiachana na playboy kwa sababu fuata pisi ya kuililizi kwa washikaji hivi na inakosa.
Eh. Mi sioi mwanamke kwa sababu eti nionyeshe washikaji, kumuonyesha sisi mimi namiliki pisi gani. Mimi mwenyewe namuoa mwanamke ambaye atanitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine hata kimawazo.
Wewe una akili za mtu wa mkoani bwana. Pisi lazima uwe nayo kwamba ukifika sehemu hivi watu wanaogopa.
Ah ah, mimi mke wangu sitaki aogopeke namna hiyo, hapo tutakuwa tunakula watu wengi. Bro, mimi sina uwezo wa kumzuia Harmonize kula mwanamke wangu. Sina uwezo wa kumzuia Diamond kula mwanamke wangu. Kwa natakiwa nipate mwanamke ambaye mimi na yeye tunaendana na tutafanana kiakili. Sasa unaenda kumchukua mwanamke level ya Harmonize, rafiki yangu, ukikimbiwa.
Wewe vipi mwanangu? Mimi naoa serious.
Yaani ngoja.
Na wewe mimi nakuchana. Wewe utakuwa mshenga.
Issue ni mimi mshenga? Eh, ngoja.
Basi best man.
Acha wewe.
Mama mtu. Sawa. Kwenye huu ule ukuta ule ninakaaga kaaga jioni. Kama unashuka bondeni huko. Haya. Mimi nakwambia kudadeki, unaenda unapima zako cute, unakula suti fulani kali. Kulaleki. Amini nakwambia.
Labda uwe na peace kweli, lakini sio na vitu vya ajabu ajabu hivi.
Sio pisi. Yaani mimi mwanamke nilomchagua mimi ndio mwanamke nilomchagua.
Yeah.
Mama mtu.
Wow.
Karibu. Mbona chap chap namna hiyo? Hmm?
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini jamani?
Ah, yaani mimi mwenyewe nikajua labda unajiandaa ndo nakuja. Kumbe ulikuwa ushajiandaa. Kwa hiyo unakufumania. Karibu kutana na mshikaji wangu.
Nakujua wewe. Mambo
Huyu mwanangu. Unasalimia mzee.
vipi?
Mwanangu anaitwa Anko Musa. Oa, ile pisi nilokuambia sasa naoa, natengeneza nayo future.
Ah, Uncle Musa.
Hii hapa. Hapo vipi tumeendana tujaendana?
Kwa hiyo mwenyewe umeamua kubadilika.
Nani? Nani kabadilika?
Kwa hiyo ulivyokuwa unakaa na mimi unavaa vitu vya ajabu, saa hizi unakuja unanilingishia. Unajiona umepata mwenyewe.
Ah, Musa, mimi ya mambo sitaki bwana. Mimi nilikuuliza maswali vizuri na tukakubaliana vizuri. Sasa hayo mambo ndo nataka kuanza kuleta ukorofi, mimi sitaki.
Ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanamke kipindi yuko na mimi alikuwa hapendezi.
Sio alikuwa anapendezi Musa, umempendezesha. Yaani mwanamke unatakiwa wewe ndio umcholee ramani, yaani unataka aweje? Mimi kiukweli kabisa mpaka nakwambia hivi, mimi roho yangu ilikuwa ina sita, yaani siwezi. Kila nikimwangalia naona kabisa mbona ni wife material ambaye mimi ananifaa. Si unaelewa? Ndio maana uliposema cha nini mimi nikasema aka kinanifaa mie. Si unanielewa?
Kwa hiyo umekosa wanaume mbali huko, labda mbali huko.
Kwani wewe alikuwa mwanamke wako?
Kwanza unajua mimi simjui, yaani nashangaa anavyoniongelea.
Wewe dada unijui mimi?
Mimi nakujua wewe.
Nasra. Nasra unijui mimi?
Ah, bwana sikiza.
Kunijua jina isiwe tabu.
Twenzetu mtaani. Twenzetu. Anko.
Umesikia nanga wewe, unajua wewe nanga itikeli huna.
Kwa nini?
Sawa, yani wewe kama mshikaji wangu au sio, sehemu nikopita mimi inatakiwa iwe sumu kwako.
Ah ah, nisikilize.
Ushaona? Alafu Mnasa unakuja unacheka,
Ngoja mimi ni da hapa mambo yatakuwa mengi.
Wewe sikia nikwambie.
umesikia nanga?
Hapo zetu mtaani bwana. Sitaki kelele.
Umesikia? Umesikia nanga? Yaani hata kama ndio, umesikia huyu mwanamke alikuwa umeona Nasa?
Twende mtaani.